ACT Wazalendo kimesema ilani ya chama hicho katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu imejikita kuboresha maisha ya Watanzania. Kiongozi mkuu wa ACT Wazalendo Zitto Kabwe amesema hayo jijini Dar es Salaam wakati akikabidhi ilani hiyo kwa mgombea urais kwa tiketi ya chama hicho jijini Dar es Salaam, Bernard Membe. Mwanaardhio wetu Ngarayai Ole Kimosa amehudhuria kwenye uzinduzi wa ilani ya chama hicho na hii hapa ni taarifa.
Tuliunda timu kabambe kabisa ya ilani kuandika ilani yetu iliyoongozwa na mwanamama mwanaharakati Mishi Singano na mwakilishi wake alikuwepo hapa ndugu Edgar Mkosamali pamoja na wajumbe wote wa kamati ile ya ilani, na wametutengenezea ilani nzuri, imepitishwa na vikao vyote vya chama, wameshirikisha wananchi kwa kiwango cha kutosha kabisa, wamekusanya maoni ya wananchi.
Suala la TBC kufukuzwa kwenye ufunguzi wa kampeni za uchaguzi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema likaibuliwa tena na jukwaa la wahariri.
Chama kimoja, nitumie usemi huo, kilitangaza kuwaondoa waandishi wa TBC kwenye mkutano wa hadhara, na mimi nikamtafuta mwenyekiti wake na nikamweleza, leo ukianza kuwafukuza TBC, kesho utawafukuza Mwananchi, kesho kutwa utawafukuza Jamhuri la Balile, Mtondo utawafukuza Star TV, na mwisho wa siku utakuta umefukuza waandishi wote, umebaki wenyewe, alafu mnaanza kutafutana nyie wenyewe kwa wenyewe ni nani anaharibu mambo ndani kwa ndani. Wale wanaopush messages kwenye mitandao ya kijamii asilimia 98 si waandishi wa habari. Kwa hiyo haifanyi ile kazi kitaaluma. Ndio maana katika mazingira ya kawaida unaweza kukuta mtu imemtokea ajali, amepasuka uso, utumbo huko nje, yule wa social media anapush tu, lakini mtu ambaye amekwenda chuo akasomea uandishi wa habari anasoma na saikolojia kujua hiki kitu anachokipeleka kwenye jamii kina madhara yapi leo, kesho na kesho kutwa.
Tanzania ya ACT Wazalendo ni Tanzania inayopaa kiuchumi, yenye raha na furaha, ilani yao ikijikita zaidi katika kazi na bata. Kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Ngarayai Ole Kimosa wa TBC Aridhio.